Sasa tuje katika hoja ya Iran.
Ndiyo.
Sasa nchi za magharibi zinataka zirudishe Irani katika mikono yao, na pale kwa wamefanya investment kubwa sana ya mafuta, yametaifishwa, sera zao zinapishana na Iran.
Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
Sasa inabidi tutafute mtu wa ndani ili waweze kufanya mchakato upishane na utawala uliopo ili wapate namna ya kuingia wapi ndani. Sasa kwa miaka 40 wameattempt, wamefeli, na vikwazo vimewekwa vingi, ila baadaye unakuta tena wana Iran inakuwa ni mjanja, ikiona imezidiwa inasema jamani, mimi sina mpango wa kutengeneza mabomu ya nini ya nuclear.
Nuclear.
Hasa kwenye utawala wa Democratic mara nyingi kipindi cha Obama, Obama akatoa vikwazo vyote, akaambia sasa Irani, wewe tufanye biashara.
Ndiyo. Ndiyo. Vyote.
Akawa ananunua Marekani bidhaa, ananunua Marekani bidhaa Ulaya, picha Obama. Kumbe jamaa wakati anajirahisisha, mmemrahisishia, akapata pesa, akauza mafuta yake sana sana Russia na China, akaunda makombola.
Ndiyo. Okay.
Maana alijua hao jamaa inawezekana utawala mwingine utakuja watanikataa.
Utanikataa.
Niende kupa siri moja, wazungu wako hivi. Mzungu anaweza akakutafuta hata kwa miaka 100.
Eh, inawezekana.
Hawakati tamaa, wana document, wanaacha urithi. Kwa mfano tu hapa Tanzania, miaka sio kuna tumetawaliwa na wazungu.
Ndio.
Wajua walikuwa wanatawala, wanajua aina madini yetu tuko nayo.
Okay.
Sasa wameacha alama zao na kodi zao.
Okay.
Kwa wakienda mmewafukuza kule, wanaweka zile documents, vizazi vyao vinasoma zile kodi kwamba Tanzania mali fulani kuna mali ya babu zetu waliacha pale, au kuna eneo fulani walifanyia utafiti tunalifahamu lina mali.
Okay.
Rafiki yangu atarudi kwa njia hizi. Njia ya kwanza wanakuja kwa njia ya kufanya investment, pita makampuni yao, mtaingia mkataba.
Okay.
Ukiwabania wanakuja kwa vita.
Okay.
Nchi na nchi itawaliki, alafu wanapola nini ule mzigo.
Okay.
Sasa utachagua mwenyewe ufanye nao mkataba kimakampuni ama kivita.
Okay.
Na kwenye makampuni kubali mambo jambo hili, ubidi ukubali wao wapate zaidi yako wewe.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona point hiyo?
Ndio.
Hii ndio kawaida ya dunia hii brother. Toka dunia imeumbwa, wakati mwanadamu ameingia katika dhambi, wale wenye nguvu wananyonya walio wanyonge.
Okay.
Hakuna mkubwa anamnyonya mkubwa mwenzake. Anayenyonywa daima ni nani? Ni mnyonge. Na wakubwa siku zote wanaungana kutuhujumu wanyonge. Ndio maana mkutano wa Berlin mwaka 1884 mpaka 85, wakubwa walikutana pale Berlin kugawana makoroni kwamba bwana, mbona niingilia bwana simulizi.
Ndio.
Wewe, hey, hey. Basi tukutane tuzungumze. Kata hapa, kata hapa. Hata nchi ya Birigiji hapa ya Kongo. Ule mpaka uliokatwa pale ndio mgogoro wa leo wa Rwanda na Kongo.
Ndio.
Kwa sababu tu kuna watu fulani walikaa chini kugawana maslahi yetu. Kwa hiyo hawakujali mazingira ya asili ya watu wa pale. Kwa hiyo wenyewe wakakata tu kwa maslahi yao. Kwa hiyo wakaacha mgogoro.
Wao waliangalia madini, sio watu.
Angalia tu mahali si watu. Hata leo migogoro mingi ya Afrika ni kwa sababu ya wakubwa fulani wamegawana mahali fulani. Hata migogoro ya dunia nzima ni hivyo hivyo tu inavyokuwa. Sasa mtaimu hapo takiwa rais aliyopo wewe mwenye akili. Huyu mkubwa nikipambana naye nitamshinda?
Okay.
Maana unaweza kupambana karibu nchi, hata kile kidogo ambacho unacho unakikosa. Hata Yesu akasema kwa kutaka kupigana na mfalme, angalia kwamba huyo anayekuja ana nguvu kuliko mimi.
Ndio.
Kama mkiona mkimechi pambana, ukiona na kuzidi nguvu, omba nini? Amani. Kwa hiyo bora nusu shari kuliko shari kamili.
Kamili.
Sasa ndio maana leo Irani yeye anataka kujitanua awe ile Persia Empire.
Okay.
Sasa baada ya wale watu ambao walikandamizwa, ambao waliahidiwa kuwa na secular state, wakapewa religion state, walikuwa na uchungu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa kile kizazi chao ingawa kimekandamizwa, ile sumu inaenda kwa vizazi vyao.
Okay.
Sawa sawa? Unajua hata leo ukikosana, mtu akikudhulumu mali, hata ndugu yako, na ukawaambia watoto wako, watoto wako hawezi kumpenda yule mtu.
Ndio. Sumu hiyo tayari.
Tuko pamoja paka hapa?
Ndio.
Sasa Marekani ilikuwa inawinda namna gani ya kurudi Iran na Israeli.
Okay.
Sasa baadaye Iran ilivyochukua doctrine ya kuiangamiza nini? Israeli.
Ndio.
Picha kuna kina Suleiman, kipindi cha Mohamed Nejad na kina Suleimani wale.
Ndio.
Kasim Suleimani.
Ndio.
Hao wakaona doctrine ya kuicounter America na Israel, kuifukuza Mashariki ya Kati. Kwa hiyo kina Suleimani Kasim wameshapata pesa nyingi, Wakaanza kutengeneza makundi ya Kishia pale Iraq, kutengeneza makundi ya Kishia pale Lebanon, makundi ya Kishia Syria, ambayo ilikuwa inapigana kwa maslahi ya nini?
Okay. Okay.
Ya Iran pamoja na Wahusi huko. Kwa hiyo walikuwa wanapindua, wanachukua maeneo.
Okay.
Na lengo ni kufukuza Marekani Mashariki ya Kati, alafu baadaye kuiataki Israeli.
Mashariki ya Kati.
Unaona point hiyo?
Ndio.
Hapo ndipo sasa Marekani ikapata nini? Chance na Israeli.
Okay.
Maana sasa Israeli umwambie chochote kuhusu nini? Irani. Sababu Irani ina doctrine ya kuniangamiza mimi.
Ndio.
Alafu inatengeneza makombora ya nuclear. Sasa kama siku ikipata makombora ya nuclear sitaniangamiza?
Ndio.
Maana jamaa Netanyahu anaenda pale wapi Umoja wa Mataifa anaonyesha tumegundua sehemu hawa jamaa wanatengeneza madini ya nini? Wanafanya mchakato warutubisha madini ya nuclear.
Wanarutubisha nyuklia.
Na sasa hawa chama cha Democratic sababu kitaka kipendeze watu wote kilikuwa kijali sana.
Mm.
Kinaweka vikwazo, kinatishia na kadhalika. Lakini Republican ilivyokuja sasa Trump, cha kwanza akaitambua mwaka 2017 akaitambua Jerusalem kuwa makao makuu ya nini?
Ndio.
Ya Israel.
Yeah.
Kwanza akaanzisha mgogoro, maana Irani inatetea Palestina.
Sawa sawa.
Vile vikwazo vyote ambavyo vimeondolewa akavirejesha maradufu ndani ya Iran, ambapo leo vimeasili leo Iran.
Okay.
Leo shilingi 1000 Tanzania kwa Iran ni shilingi 17,000.
Okay.
Kwa shilingi 1000 ya Kenya kwa Iran ni shilingi 350,000.
Okay.
Na kwa dola moja ni milioni 1 kule.
Okay.
Kwa hiyo vikwazo vya Trump vimefanya nini? Kazi. Sasa baadaye sasa ndio hii ikatokea juzi mwaka jana mwezi wa 7, jamaa wakavamia.
Kwa
Lengo ni walishatengeneza tayari maslahi, sababu wameshaingia pale Mossad na CIA kuamsha kile kizazi cha ambacho kilidanganywa na nchi ya utawala wa sekula, wakapewa utawala gani?
Ndio. Ndio.
Wa Kiislamu.
Wa kidini. Ndio.
Kiko kinatengenezwa na Wairani wengi kwa wamekimbia kama wakimbizi nchi mbalimbali. Kwa wanatengenezwa kufanya kupropagate kile kuamsha ule muinuko.
Okay.
Na pili Wayahudi wengi washafukuzwa ule mwaka 1989 baada ya mapinduzi ya Kiislamu, Wayahudi wengi walidhibitiwa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wengi kwa wamekimbia wapi? Israeli. Nafikiri sasa hivi wamebaki kama Wayahudi hawafiki 10,000 Irani pale.
Okay.
Na hawaruhusiwi kufanya mawasiliano na utawala wa Netanyahu, hata kama ni Mkristo.
Okay.
Huruhusiwi kuwa na connection na shirika lolote la kidini nje ya Iran. Kwa utakuwa Mkristo pale, Myahudi pale, lakini una connection watu wa nje ili kuweka usalama mzuri ndani ya Iran.
Na watu wa nje. Okay.
Sasa juzi walipovamia ile vita vya siku 12, Mwisraeli aliona kabisa hapa nitapiga wale viongozi wote, nchi itakosa mwelekeo, alafu watu wa Irani wale watafanya regime change.
Ndio. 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 Okay.
Sababu semeshakufa viongozi.
Ndio.
Kwa mfano hapo watuulie viongozi wakubwa ghafla.
Wote ndio.
Wapinzani hapo wanaweza wakajinukia.
Ndio.
Lakini ukuta sasa Ayatollah akawa protected na baadhi ya watu, na wenyewe wakajibu mashambulizi kwa uzito.
Okay.
Ile vita ikawa mbaya. Cha kwanza sasa Irani ikatukuka. Sasa sawa? Lakini jamaa kwa sababu walishajua nini wamekifanya, wakaacha muda upite. Na jamaa kwa umepandikiza vitu fulani, wakaharibu system ya maji ya Iran.
Okay.
Iran ikaanza kupata kiu. Netanyahu sema jamani, nchi yenu, rais kiongozi wenu mpaka hata maji ameshindwa kuwapa. Au sio? Akatoa ziaka.
Mm.
Maisha kama magumu, kaanza kusukuma sukuma, wakasema sasa hivi tuko na regime change. Tukashuhudia maandamano mwezi wa 12 mpaka tunaingia nao Januari.
Eh, ndio.
Sawa? Maandamano yamekuwa ni makubwa, tukajua Iran inakuwa inatokea regime change.
Okay.
Sasa walikuwa wanasubiria hao jamaa, wakati wananchi sasa wamekuwa wengi kupindua nini ile nchi, wawasaidie kwa kuingia na ndege kupiga zile sehemu za kijeshi na kuziofisha lile jeshi ili wananchi wa take over kama walivyofanyia Gaddafi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa wakati wanajipanga, Iran akashtuka. Majasusi wa Urusi wakamwambia Ayatollah, unapinduliwa hapa na wananchi na utapigwa muda si mrefu.
Okay.
Jamaa ndo wakaingiza jeshi kugonga kusaka wale majasusi wa Mossad na kuua wale wananchi wanaoandamana, wale watu ambao wana kipaumbele cha maandamano.
Okay.
Wakawaua sana. Pigwa sana risasi, watu wamepigwa risasi wengi. Hata idadi inayosema idadi ni ndogo sana. Wamekufa watu wengi mno.
Okay.
Walikuwa wanafuata hata nyumba kwa nyumba. Sasa wakapoozesha. Kwa hiyo Marekani ikakosa nini? Justification ya kuingia vitani. Kwa sababu justification ya nuclear Trump akasema ameharibu tayari ile mwezi wa 7 mwaka jana.
Okay. Mm.
Kwamba mimi nishaharibu vile vinu vya Fordo na Isfahan.
Ndio.
Nimeviharibu na B2 bomba.
Ndio.
Sasa leo ukiwaambia tena Irani na nyuklia, utaonekana basi wewe ni muongo. Kwa karata ya Marekani leo kuivamia Irani imebaki kwa maandamano.
Okay.
Basi maandamano, muandamane, muitoe serikali yenu, mimi nitawasaidia. Sasa hivi unaingia vipi? Maandamano yamekoma.
Okay.
Sawa, eh? Imesha nini?
Imeshakoma.
Imeshakoma. Sasa kitu ambacho sasa wanaisubiri Irani, labda Irani iwe ya kwanza kuishambulia base za Marekani au Israeli.
Okay.
Sasa hapo unapata justification. Ila Irani ni mjanja hawezi kushambulia. Sasa anatisha tu, anatisha kwamba mkinichokoza mimi nitaharibu base za Marekani, nitafanyaje, nitafanyaje. Mambo ni matisho ni mengi. Sasa hivi wanatafuta namna ya kumkona. Sasa sababu ikipatikana ambayo itakuwa ni sababu ambayo ya kuiambia dunia, ndio Irani tena kuvamiwa. Kwa hiyo na wasiwasi mwaka huu unaweza usipite, Irani ikafanyaje?
Ikashambuliwa.
Ikashambuliwa. Na kama ikipita basi itakuwa ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hatujui baada ya Iran next ni nani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaweza kushirikia Irani kuanguka, kumbe wewe ndio next.
Kweli.
Kwa hiyo sometimes resistance zinasaidia wakati mwingine dunia kufanyaje? Kubalance.
Sawa sawa.
Sababu nguvu moja ikiendelea kutokuwa na upinzani, dunia hizo kuwa na utulivu mzuri. Kwa hiyo tupate resistance zingine ambazo zinachuana. Lakini kiufupi tu kwamba Irani haiwezi kuresist kwa Marekani. Kwa haiwezi kuwa na nguvu ya kuresist kwa Marekani. Lakini sasa Trump anachokiangalia tu anasema Trump baba ameogopa, hajaogopa. Trump ni super power ya dunia, Marekani.
Ndio.
Si wajinga waingie pale vitani wakazalilika.
Okay.
Watakuwa wamepoteza ushawishi mkubwa kwa wapinzani wanao wa protect. Kwa hiyo Trump juzi jeshi likamwambia Trump, tumeshafanya utafiti kila kitu, unaweza kaingia nini? Kijeshi tukaipiga Iran.
Ndio.
Lakini Trump akachakata, jamaa yule ni smart.
Ndio.
Akasema hizi sababu sio kama zinaridhisha kwamba inaweza kuleta regime change. Yeye anataka vita isichukue zaidi ya mwezi. Yeye anataka mwezi kwa wiki hizi, kwa wiki hii kwamba ingie pale afufumue vitu vya maana, alafu achie wananchi wafanyeje?
Wachukue utawala.
Wachukue nchi. Sasa anachakata kwamba akiingia wakafeli ni aibu kwa taifa la nini? La Marekani. Basi kwamba mpaka nijihakikishie kwamba nitaposhambulia Iran nisichukue muda mrefu na mashambulizi yangu haya yawe yalete lengo, yatimize lile lengo la regime change.
Sawa sawa.
Na wakikosea, sababu Israel itaumia na zile nchi mashariki zitafanyaje?
Ndio.
Zitaumia zote. Hata Saudi Arabia alimshauri Marekani asivamie nini? Iran. Na akawasiliana na utawala wa Iran kwamba mimi siwezi kutoa anga langu kwa nani?
Kwa Marekani.
Kwa Marekani. Au sio?
Ndio.
Kwa nchi zote pale kwa zimejiepusha. Lakini pale kwa wanaisubiri Irani iingie. Irani ingeingia vitani, ingekabiliana na NATO na Israeli.
Okay.
Lakini pia naionea Irani huruma. Hata hawa ambao watakuja kufanikisha Irani ianguke, hata kwa na wananchi hawajui nini ambacho Israeli imekipanga.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kibaya sana. Israeli, Irani ikianguka, jamaa wataingiza pale ndege, watapiga maeneo yote ya silaha. Kwa Irani itakuwa kibogoyo kama Syria. Assad regime ilivyo collapse, nini kilitokea pale?
Okay.
Jamaa waliingia wiki mbili wanaangamiza zile silaha zote za nini? Za Saddam, za Assad.
Nani? Sasa
Pigwa piga. Yaani sasa hivi Syria ni kama tu,
kakijiji fulani hakana mwelekeo.
yani kama tu mtu ni kama vile mwanaume anayelelewa na mwanamke. Au sio?
Okay.
Kula yake, kila kitu chake, ana maamuzi.
Ana maamuzi.
Unajua taifa kwa Syria leo ni taifa ambalo kama mwanamke, ni kama tu mwanamke asiye na mume, au sio? Au mwanaume anayelelewa. Kwa sababu ukiangalia silaha anazopewa sasa hivi Syria, anapewa tu na Uturuki na Marekani kidogo na vile hela kidogo, kwa amekuwa ni kibogoyo, hana power yoyote. Sasa Iran wanamuinda hivyo hivyo. Wale wananchi tu pap, siku wameamsha Ayatollah. Israeli hao watapiga, watapiga, watapiga. Kwa Iran itabaki kuwa taifa lisilo na nguvu ya kijeshi.
Sawa sawa.
Itakuwa ni puppet wa Israel na Marekani. Na sasa hivi kitu ambacho kitaenda kuangamiza Mashariki ya Kati, hata wa Saudi Arabia hawa wanacheka na nchi zingine hizo.
Ndio.
Iran itapo collapse, kuna mpango unaitwa the Greater Israel Plan.
Ndio.
Great Israel Plan.
Plan.
Ukisikia ile Abraham Accord, mkataba ya Abraham, ushaisikia?
Ndio. Ndio. Naisikiaga hilo jina Abraham.
Mikataba ya Abraham ndo ni kupanua mpango wa Israel, Greater Israel, Israeli kuu.
Israeli kuu wanataka Middle East yote na North Africa iwe chini ya utawala wa Israeli.
Oh.
Kiuchumi, kijeshi na kisiasa, ili watimize unabii wa Talmud wa Kiisraeli kwamba Israeli itakuwa super power, itakuwa ni mkuu, afu Masaya atakuja.
Okay.
Sasa hawa Waarabu hawajui kwamba nao ni next. Unajua katika mataifa 50 ambayo Marekani anayawinda kuyaangamiza, kuyapiga, Saudi Arabia nayo wamo,
Ndiyo. Marafiki zake.
marafiki zake. Wanaga adui wa kudumu wa rafiki wa nini wa kudumu, bali maslahi nini ya kudumu. Sasa hivi maslahi ambayo kwa Mashariki ya Kati ni kuinua mpango wa Great Israel ambao unadhaminiwa na mazionisti wa Kikristo wa Evangelical.
Okay.
Pesa nyingi kutoka Europe, pesa nyingi kutoka Marekani kusukuma ule mpango wa Great Israel. Kwa Iran, ndio maana huyu jamaa huyu Pavel, huyu Cyrus Pavel, huyu mtoto wa Shah ambaye atakuja kutawala Irani, ambaye anasukuma ile umweke pale, ameahidi siku akiwa mtawala wa Iran, cha kwanza ambacho atakifanya atarudisha uhusiano kati ya Irani na Israel na Marekani, na atasaini mpango wa Abraham Accords.
Ndiyo. Okay.
Kwa hiyo hii nguvu nyuma ya pazia ya mchakato ule ni kubwa sana. Kwa mfano, nilikuwa namsikia Michael Jackson kabla hajakufa.
Ndiyo.
Anasema hivi, Michael Jackson aliimba wimbo mmoja pale Brazil unaitwa They Don't Care About Us.
Okay.
Unakumbuka wimbo?
Naujua.
Nenda yale mashairi nenda kasikize vizuri.
Okay.
Mule ndani ameimba, amewaimba Wayahudi.
Okay.
Kaimba nini? Wayahudi.
They don't care about.
Kwa hiyo ule wimbo ukaitwa Antisemite, na aliitwa na wale majamaa ambao na control music industry, mbona unaimba hichi kitu?
Okay.
Wakamwambia aombe msamaha. Natoka hapo Michael Jackson aliteseka. Kwa hiyo wakati wanamhoji na mwishoni mwishoni alisema kwamba kuna nguvu. Walimuuliza yule ambaye anamhoji, umesema unataka kuua, kuna watu wanakufuatilia kukuua.
Ndiyo.
Akasema ndio. Kumbe ni watu gani? Serikali. Sema si serikali. Ila kuna watu wana nguvu kuliko serikali
Kuliko serikali. Okay.
ambao wananifuata mimi na wameniambia wanaweza wakaniua kwa kunipiga risasi au kwa madawa. Ndio maana kifo cha Magufuli cha Michael wasema kwamba ni overdose ya drugs, au sio?
Okay.
Kwa hiyo Michael Jackson katika video zake ambazo zimezimezishwa inge tunazo wengine, mimi nafuatilia mambo bwana Simulizi, kuna power behind ambayo ni kubwa mno.
Ndiyo.
Katika ile interview yangu ya kwanza nimesema kwamba Islam haiwezi kutawala nini dunia.
Ndiyo. Dunia.
Maana ndani ya Waislamu kuna vikundi vya siri ambavyo vinaungana hiyo power.
Okay.
Na hivyo vikundi vishakuwepo nyuma huko. Kitu kinaitwa Fatimid, kuna Hashashin, au sio? Vyote hivyo vimecollaborate ndio vikatengeneza hiyo Illuminati.
Okay. Na wanajifanya ni Waislamu.
Waislamu. Na ni Waislamu kabisa.
Okay.
Ndio maana degree ya Freemason ya 32 lazima ule kiapo cha kuitii Qur'ani na kumkubali Allah na kumkubali Muhammad.
Ndiyo. Okay.
Na umenyanyua upanga hivi. Sasa huku chini tuwezi kujua. Sasa kuna vitu viko pale. Sasa sawa? Na Washia ni moja ya entity ambayo pia imetengeneza hicho kitu.
Okay.
Sasa lakini sasa hawa Wairani sasa umeingia ile patriotism ya ule uzalendo wa kitaifa.
Okay.
Na hii system haitaki mtu uwe mzalendo wa kitaifa. Kwa hiyo Greater Israel itaenda kuwin. Irani itakuwa overthrown, na nchi yoyote Mashariki ya Kati ambayo itapinga Great Israel itaumizwa. Ni nguvu kubwa kuliko Trump mwenyewe.
Okay.
Kwa hata Trump hana maamuzi makubwa kwa hiyo power, ila yeye ni sehemu ya nini?
Hiyo power.
Hiyo power. Sawa sawa? Sasa ndio maana hapo mchakato unapokuwa ndio huo katika historia ya Iran. Kwa Iran hicho baki nacho sasa ni kwamba ni ule sasa uzalendo wao na ile makombola yao uko nayo ambayo itakuwa ndio apocalypse ya mwisho ya Iran. Kwa sababu hata jamaa si kwamba wanaogopa ile makombola, kwa sababu unajua wana pia hawataki kuharibu mambo yao.
Okay.
Sasa wanaangalia kitu gani ambacho kitawapa hasara kidogo na faida nyingi.
Nyingi.
Kwa hiyo Ayatollah Sasa nusu ya nchi inaunga mpango wa sekula, wa liberali.
Okay.
Wa Irani ambao wako nje wanataka waachane na hijabu, wanataka mambo ya msikiti. Si kama wengine wanataka dini, sema hatutaki utawala wa kidini. Islamic State, tunataka utawala wa kisekula. Uislamu ubaki kwa Uislamu, Ukristo ubaki kwa Ukristo, upagani ubaki kwa upagani. Wanataka warejee taifa lao la zamani likiwa na utamaduni ule wa Cyrus the Great, Koreshi mkuu. Kwa hiyo hawataki utawala huu wa Kiislamu. Ndio maana wamevamia misikiti mingi, zaidi ya misikiti sijui mingapi, sijui maelfu ya misikiti imeteketezwa, imeharibiwa. Unaona? Na leo rafiki zangu Gen Z wa leo ni nihilism, ni nihilist. Gen Z hawataki Uislamu, hawataki Ukristo.
Ndio.
Gen Z wanataka good life. Wanataka maisha ya uhuru. Hata leo mwenyewe ukiangalia, hata wanaenda msikitini vijana, wanaenda makanisani, wakitoka makanisani na msikitini ni watu ambao wanafanya vitu tu tofauti.
Ndio.
Uongo kweli?
Sawa, sawa, sawa.
Yaani hutanidia mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Hawa wasanii hawa wa muziki, siwataji kwa jina, wanafunga Ramadhani.
Ndio. Sawa kabisa.
Wanaitisha watu kwenye iftari.
Ndio.
Lakini baada ya hapo wanavaa maeleni, wanaume vikuku na mashehe wanaitwa kula nao. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Le viongozi wa Kikristo wanaita mpaka hao wasanii wa kidunia kuimba makanisani mwao.
Kabisa.
Sasa ukiangalia ni dini gani inatengenezwa pale? Ni kizazi kinachotengenezwa ambacho Mungu anakuwa tu kama jina au dini ni kama jina, lakini maisha yanafanyaje? Yanaendelea kama mwamvuli tu, lakini maisha yanafanyaje? Yanaendelea kama kawaida. Hicho ndicho kizazi cha New Age Movement.
Okay.
Kwamba dini inakuwa kama Mungu anaangalia tu moyo, lakini maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Nitakuwa msikitini nitavaa vizuri, kanisani nitavaa vizuri kidogo, nitaheshimu. Nitoka pale nakuwa ni mtu yule yule. Kwa dini inakuwa tu maisha ya maisha tu ya kawaida. Ndicho kizazi ambacho kipo duniani leo ambacho hakitasikia sauti yoyote ya shehe, sauti yoyote ya mchungaji. Kinachotaka wataka kuwa waliberali, wataka kuwa watu ambao huwezi wanataka wawe free. Lakini free gani? Hatuko free brother.
Sawa sawa.
Mungu hakuumba uhuru wa kuvunja sheria za asili.
Okay.
Aliunda uhuru wa kuheshimu sheria za nini?
Za.
Za asili. Maana ukiharibu sheria za asili unajaribu wewe mwanadamu mwenyewe. Kwa mfano, ukifanya ngono kinyume na maumbile, unaharibu asili ya uumbaji.
Ndio. Sawa sawa.
Na ukichukua leo mashoga 10,000 ukawapa kisiwa chao, ukachukua na watu ambao ni heterosexual, yani ambao wanakubalia ngono ya jinsia mbili tofauti, ukaweka katika kisiwa chao, ukarudi pale baada ya miaka 100,
Ndio. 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 Kawaida. Ndio. Ndio. Ndio.
ni sehemu gani ambayo utakuta imejaa watu
Ile ambayo watu wa kawaida.
wa kawaida?
Transition.
Au utakuta ni makaburi tu, sababu hakuna hiyo, si kitu cha asili cha kuzalisha.
Ndio.
Sawa sawa, eh? Kwa ina maana mtu akivunja sheria ya asili anajiangamiza yeye mwenyewe.
Okay.
Maana Trump ingawa ni mbaya kwa namna moja au nyingine, lakini ni mzuri kwa namna moja ama nyingine, sababu ana protest sheria za nini?
Nyingine.
Za asili. Na amesema Marekani haijatengenezwa kwamba huwezi kulazimisha watu wote wawe wasome somo la kukana Mungu, sawa?
Ndio.
Kuna wengine wanataka kujifunza Mungu darasani, kwa kuna option.
Mungu
Mtu anataka kujifunza kumkataa Mungu ajifunze. Mtu anataka kujifunza kumcha Mungu ajifunze.
ajifunze.
Huwezi kutoa upande mmoja ukalazimisha upande mwingine. Hapo Trump anamuunga nini? Mkono. Sawa sawa, eh? Anatunza sheria za asili zikafanya tuka survive. Ila kuna kizazi ambacho kiko ambacho hicho kitavamia kila taifa duniani kwa maslahi ya New World Order, New Age Movement. Lakini sasa hivi kitu ambacho kuja ni kutengeneza utawala ambao utatawala kidini chini ya Great Israel. Kwa Irani itaenda kuangushwa na mataifa mengi ya Kiarabu ambayo yanapinga mfumo huu yataangushwa. Na hii movement ilianza mwaka 2011 ile Arab Spring, viongozi madikteta wote wa Kiarabu wakafanyaje?
Okay.
Wakaangushwa, na bado wote ambao wataresist mpango huu wataangushwa. Kwa hiyo Israel itaenda kuishinda, Israel na Marekani wataenda kuishinda Iran. Una swali lingine?
Hapana, nafikiri tumepata ufafanuzi mkubwa sana, labda tuage tu watazamaji.
Okay, mtazamaji, Mungu akubariki kwa kusikiliza hizi interview zangu. Ukitaka pia kupata maarifa zaidi, hata nikupe masomo ya kusoma, vitabu mbalimbali free tu nitakupa. Namba yangu ya simu ni 0757 72 25 57. Nataka kuja pia kwenye peji yangu ya Jeff MASSAWE ya Facebook. Mara nyingi napatikana sana Facebook, si Instagram wala TikTok. Niko TikTok pia, niko Instagram, lakini base yangu ya mafundisho iko Facebook sana.
Kwa ukija pale Facebook unaandika, nafanya uchambuzi mbalimbali na makala mbalimbali, lakini si sana. Lakini ukiniona private basi utapata vitu baadhi ambavyo utakuwa nikupo kujifunza. Kwa hiyo Mungu akubariki, na wakati mwingine tutakuwa hapa katika interview. Asante.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kuanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.